Nimepokea maelekezo kikao na maamuzi ya kikao kama ambavyo ilivyo wajibu, na yakitoka maanake nini? Unapiga saluti kama mwanachama mwaminifu, unasema nimepokea na unayakubali uteuzi, kwa sababu sisi ukishaamua kuwa mwana CCM maana yake unajiinamisha kwenye taratibu za chama chenu, na maana yake unapokea namna ambavyo utaratibu wa maamuzi ya kwenye chama unafanyika. Kwa hiyo kama umechukua fomu na unajua mwisho wake ni uamuzi wa kamati kuu, aidha kuteuliwa au kutoteuliwa, ikitoka kutoteuliwa, maana yake unapokea na unakubali kama mwanachama mwaminifu. Kwa hiyo huwezi kutoka na kusema mimi nimeonewa, kwa sababu wakati unachukua fomu ulikuwa unajua kabisa kuna aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Kwa mimi nimeyapokea kwa moyo mkunjufu kabisa, na kama mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi na wajibu wa kuyahakikisha yanatekelezwa maamuzi yaliyotolewa. Na kwenye chama chetu kuna kiongozi ambaye wote tunajua anaendelea, na mimi siamini kabisa kwamba kikao kikubwa na cha heshima kama cha kamati kuu kinaweza kikafanya maamuzi ya uteuzi wa ubunge kutokana na mambo mengine yanayokuja huko mbele. Lakini la pili, hayo mambo yana mkono wa Mungu zaidi kuliko mkono wa binadamu. Unajua unaweza ukafanya mtihani wa form 4 ukasoma afu ukamuomba Mungu na Mungu akaweka mkono wake na jitihada zako za kusoma. Kwenye hili mkono wa Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo sio jambo la kupania sana kulipata au kupania sana kuzuia mtu, kwa sababu Mungu zaidi ndio na mkono. Kwa hiyo mambo siamini hizo ni ramli na maneno maneno ya mtaani, lakini siamini kabisa yana uhusiano. Kwa hiyo tumeyapokea kwa kifupi, na tutahakikisha kwamba kule kwetu sasa, na hii ni muhimu, ndio maana nimekubali hata nyie mnivamie, kwa sababu nataka nitume ujumbe mahususi kabisa kwa wana CCM wa Bumbuli. Jamani, uamuzi ndio umetoka. Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama wake na kiongozi wake kimetoa maamuzi, tuyapokee, tuyakubali. Tushirikiane na viongozi wetu wa wilaya na kata na matawi kuhakikisha kwamba utaratibu mzima wa wagombea walioteuliwa kujieleza na kupigiwa kura unafanyika vizuri, kwa sababu ukivurugika, inaweza ikajengeka dhana kwamba mbunge alikuwepo kanuna kavuruga mambo. Kwa hiyo kama mnanipenda jamani, hebu toeni ushirikiano ili mambo yaende vizuri.